Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mabibi na mabwana, hii ni Bdazzo Media. Karibu sana. Hii ni tupo hapa na msanii ambaye anafanyia muziki wa rap kutokea hapa hapa nyumbani 255 Tanzania of course, so kwingine nipo na Tunchkhan. Ila atajitambulisha mwenyewe of course, tutazungumza naye mengi kweli kweli. Wewe stay tuned hapo hapo, ila make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo ameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili pindi pale taarifa zetu zinapotoka basi ujihakikishie kuwa mwanafamilia kupata hizi habari papo kwa papo. Bwana, mambo vipi?
Yeah, kama kawaida ni aje msee?
Fresh bwana, mimi nakufahamu of course, nimekutambulisha, lakini wanaokusikiliza on this time kutokea Bdazzo Media wataka kujua wapo na nani leo.
Yeah, wapo na Tunchkhan Jr, the best rapper alive of East Africa na Tanzania nzima bana, mpaka dunia.
E bana, nadhani kama alivyojiintroduce mwenyewe tupo na Tunchkhan leo. Of course tutaongea mengi, tutazungumza mengi kutokea hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Yes, Tunchi ni nani labda by the way?
Tunchi ni msanii, ni best rapper alive, ni mwanamuziki. Ni siwezi kumuelezea Tunchi na nikimuelezea Tunchi na muintroduce kama msanii mkubwa, underground king. Yeah man.
Okay, you already know. Kama ulivyomsikia, huo ni mwanzo tu bana, huo ni mwanzo. Yes bana, sasa twende direct moja kwa moja. Nadhani unafanya mziki wa rap. Lini umeanza kufanya mziki wako labda?
Sina muda mrefu sana. Na kama miaka miwili hivi nafanya rap. Na pia sio msanii wa rap tu, I can rap, I can sing, unajua nafanya aina nyingi ya muziki, sio hip hop tu.
Okay, upo kwenye game kwa miaka 2, mpaka muda huu umejifunza nini katika mziki huu wa rap? Nini unaona katika taswira yako unaangalia mziki wa rap Tanzania? Japokuwa tunaona kuna competition kubwa sana mziki wa Bongo Flava pamoja na rap. Wewe kama artist ambaye umeingia katika rap on this time, au unachukuliaje mziki wa rap Bongo Tanzania?
Competition kwangu hamna mi, kwa sababu competition naona mi ni mkali mzee, sio ni competition, naona kawaida tu hizo competition zao mi naziona za kawaida tu, kwa sioni wa kubattle.
Okay. E bana, umejipanga kumtuliza Young Lunya ambaye yuko kasi ya hatari on this time?
Yule mchovu tu kapata nafasi tu, zile nafasi akizipata yoyote anaweza kuzitumia afu na akawa mkubwa kuliko yeye.
E bana, ni noma na nusu kama unavyomsikia Tunchkhan. Mimi siongei sana. Tupo hapa na tutaongea mengi sana. Wewe nakukumbusha tu kama bado hauja subscribe on this time, ni muda wako, ni time yako. Yeah, subscribe uendelee kupata vitu bora kila siku kutokea hapa hapa mjengoni, yani Bdazzo Media. Okay. E bana, of course labda unaweza kwanza ukanitajia mziki wako, amini artist wako, msanii ambaye anafanya vizuri katika mziki wa rap Tanzania kwa sasa.
Ambaye namkubali mimi
Yes, ambaye unamkubali na the way unatamani hata siku kufanya naye kazi.
bana, mi wasanii nawakubali, sio mmoja wala sio wawili, nawakubali wasanii wengi na kila msanii waga namkubali kwenye engo yake. First of all, mimi msanii ambaye namkubali sana ni Diamond Platnumz.
Okay.
Huyu ni mtu ambaye namkubali sana, sio upande wa rap, namkubali kwa sababu anafanya vitu vingi.
You already know.
Diamond pia ana rap, unajua japo anaimba imba, ila pia ni rapper mkali tu, akiamua kufanya rap anafanya.
Okay.
Mwingine waga namkubali sana sana waga ni Billnass. Billnass namkubali kwa sababu ni mtu ambaye ana switch hata kwenye beat ngumu. Billnass anaweza akafanya rap na ikawa laini, yani na akafanya muziki mzuri hata kwenye beat ngumu. Kuna Young Killer Msodoki, ni mtu ambaye anaandika sana. Kuna Stamina, kuna Salmin Swags, kuna Conboi. So many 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 many. Wako wengi na wakubali. Alafu na kila mtu namkubali na engo yake.
Sasa sijajua kwa nini hakuna chemistry nzuri katika mziki wa rap Tanzania. Ukiangalia katika mziki wa Bongo Flava kuna chemistry nzuri, utakuta collaboration nyingi sana, lakini katika mziki wa rap hakuna ile chemistry. Unakuta kuna mabifu ya kila siku. Wiki kadhaa zilizopita kulikuwa na beef moja kati ya Rapcha pamoja na Dizasta Vina. Nadhani ile beef umeiona na umeifuatilia kama ni msanii wa rap Tanzania.
Nimesikia vijana wanapimana uwezo, wanatunishiana misuli. Nimewasikia bwana vijana.
Okay, hebu unaizungumziaje kwa upande wako labda?
Vijana sina cha kuwazungumzia kwa sababu wanakuza mziki.
Okay.
Ni nzuri, beef ni nzuri kwa sababu hata mimi mwenyewe napenda beef.
Okay.
Sasa mimi napenda kuchana na mimi, mtu akinichana kwanza nasikia raha, sababu naambia namjibu. Unajua afu inachangamsha ubongo, yani inachangamsha ubongo.
Okay.
Unakuwa unaandika, yani ukiamka unasikia bwana fulani kadisi hivi, unaona unapata kitu kipi na unaandika tena, ni kuona kwa ni hasira hasira yani.
Ni moja ya kitu ambacho nimekifuatilia kwa muda mrefu, nimekiangalia na nikaona kama kuna asilimia kadhaa zina ukweli ndani yake. Kwa nini mziki wa Bongo Flava unaenda mbele kuliko wa rap?
You mean bongo artist ya waimbaji?
Yeah, of course, mtu kama Diamond Platnumz, Harmonize, tunaona na show kubwa East Africa kiujumla. Diamond Platnumz ashaenda hadi America na akafanya show, lakini sija kuona mtu labda kama the way Stamina kaenda kufanya show Uganda, Kenya, let's say why?
Asa bwana, hilo ni swala la wakubwa. Uone mimi bado mdogo kwa sababu kwa juu bado sijaenda, kwa bado sijaelewa shida inakuwa ni nini.
Sasa of course sawa, unaweza ukasema hivyo, lakini pia ukiangalia we ni mziki, we ndio unaingia katika mziki na ushaingia katika mziki wa rap. Kwa labda una trick gani ambazo utazitumia ili wewe sasa uweze kutoboa kule ambapo mziki wa Bongo Flava unafika?
Siri haitoki, hiyo ni siri ya mtungi aijua ikata. Yaani unaijua mimi sababu nikisema na wao watajua kwa mimi na trick gani afu wataniiga. Kwa hiyo nabaki nayo mwenyewe moyoni na kufa nayo mimi kama mimi yani. Kwa hiyo nitakapotoka, nitakapoanza kuacha mabomu yangu na njia zangu nitakazozitumia, ndio hapo watajua nafanya nini ili na mimi nifike kule.
Okay.
Ila nikisema niseme ambao walikuwa hawana plan, mwisho watumie njia zangu waende wao bro.
Unazungumzaje mziki wa rap Tanzania kiujumla?
Rap inabidi tuwekeze wasanii, tuache ule ugumu. Unajua shida sisi wasanii wa bongo rap, tatizo tumekuwa wagumu sana, tunaendekeza ugumu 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 unakuwa mwingi mpaka unajua wachumba wapendi ugumu.
Okay.
Alafu mashabiki wa muziki wengi ni wanawake. Alafu sasa tukishakuwa wagumu sana tunakuwa tunakosea, hata mashabiki wa muziki tunawakosa.
Ndio.
Yeah.
E bwana, huu ni mwaka 2023.
Yeah.
Mwaka ndo unaanza. Huu mwaka umejipangaje?
Huu mwaka ni Mungu tu asaidie, sababu na vitu vingi nimesha achia video yangu inaitwa Rap God Freestyle Session 1 ipo YouTube.
Okay.
Pia hatutokaa sana, karibia na Valentine pia tutatoa nyimbo inaitwa Tumejipata. Kwa hiyo yani wakae tayari na sisi mpaka mwaka uishe una tukawa tumefanya wonders na tukawa tumepiga hatua moja kwenda nyingine.
Najua of course ndo unaingia katika, I mean umeingia na upo katika game ya rap on this time. Unatamani kufanya collab na msanii gani wa rap kutokea hapa Tanzania?
Bongoland.
Yes, Bongo.
Kiukweli bana, mimi mtu ambaye napenda naye kufanya naye kazi ni mtu ambaye nikifanya naye kazi itapiga step. Sio hata kama awe mkubwa.
Okay.
Yaani mimi ni yule ambaye tu nikifanya naye kazi itaenda. Although nikisema napenda kufanya kazi na nani, mimi msanii napenda kufanya naye kazi waga ni Young Killer, sababu ni mtu ambaye namfeel, mshikaji yule. Lakini
Amepoa on this time. Sijua kwa nini au ndo vile.
mambo mengi, unajua tena ukishakuwa star unakuwa na vitu vingi, yani unakuwa na mambo mengi mpaka muziki unasahau.
Yeah.
Bata zinakuwa ni nyingi sana yani. Unajua, lakini mimi mtu ambaye napenda kufanya naye kazi ni yule mtu ambaye atanitoa, atanilift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio msanii ambaye namfikiria. Kwa hiyo ni sijui nifanye kazi na nani, ila ambaye nitamuona kwa kipindi hicho ambaye ananifaa kuwa nikifanya naye kazi nita lift up, huyo ndo ambaye nitafanya naye kazi.
Yeah. Okay. E bwana, tupo na Tunchkhan of course, nadhani umemsikia the way tangia tumeanza amefunguka mengi kweli kweli. Yes, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kwenye upande wa comment section. Drop comment yako and then si tutaisoma comment yako kutokea hapa hapa mjengoni Bdazzo Media, kwa sababu tunajua hii ndo moja ya I mean moja ya YouTube channel ambayo inafanya poa. Tushafanya exclusive interview na of course artist ambao ndo wanachipukia, ndo wanaingia katika game tofauti tofauti, wa Bongo Flava, wa rap pia, lakini leo kwa studio tupo na Tunchkhan. Yes, kwa tunaendelea kupiga naye mastori mawili matatu, tunazungumza neno kama hivyo. Kwa dondosha comment yako hapo chini, unamshauri nini katika mziki wa rap ambaye anaoingia on this time, na sisi pia nadhani ataona na ataufanyia kazi, au sio? E bana, tunaona wasanii wengi wanasema uwekezaji katika mziki unatakiwa na hususan uwe na management nzuri. Sijajua umejipangaje katika issue kama hiyo.
Kuhusu management.
Yeah.
Management waga itafuti, ila management inamtafuta msanii.
Okay.
Unaona? Fanya kazi nzuri. Kuwa mkali, fanya kazi nzuri, management zitakuona, zitakusign.
Sawa sawa.
Ya, ukisema wewe uhangaike kutafuta manager bro, huwezi kupata ukiwa mbovu. Unajua lazima ufanye kazi kali, uwe mkali. Ukifanya kazi nzuri watu watakuona na watakusign au watakusaidia. Watakudona yani hivyo yani. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kazi nzuri na wadhamini watakuja mbele ya safari.
Unaamini kwamba kiki inaweza kumtoa msanii?
Kiki inaongeza fan base ila haimtoi msanii, sema inakuwekea base tu inakuwa kubwa na kufuatiliwa na watu.
Sasa sawa, of course kiki inaweza kumtoa mtu. Sasa kuna ile ya kupanda na kushuka. Let's say wewe leo umedate na mtu kama labda Tunda au Wema Sepetu, ukaenda mjini, umejipangaje ili uendelee kubaki mjini?
Ndio maana nakwambia hivi, issue inapokuja yani Kwa msanii kufanya kazi kali, yeye mwenyewe kuwa mkali. Yaani msanii unapokuwa mkali, wewe ukiwa mkali, amini utabaki mjini hata bila kiki. Kwa sababu mimi naona kuna wasanii kibao wanahit hapa Bongo na hawana hata kiki yani. Lakini wanahit kwa sababu wao wenyewe ni wakali. Ila kiki zinakufanya tu wewe yani kiki zinakufanya wewe uendelee kuwepo na kuzungumziwa. Watu watakuzoea wewe kwenye kiki na sio muziki wako.
Okay, ebane, kama unaendelea kumsikiliza hapo Tunchkhany, nadhani ni moja exclusive, moja kali ambayo watu wengi sana wana comment nyingi sana. Tunaona comment ya Evanda Job anasema Tunchkhany kweli noma mkali. Yes, Tunchi, I mean, naona comment hapa ya na Evans Job pia namuona Rama, namuona wakina Magodi pia naona kina Joyce. Of course watu wengi sana wamedrop comment hapa. Wengi kweli kweli, na wewe pia ndo time yako. Of course unaweza ka drop comment kupitia hapo kwenye chini upande wa comment section, na sisi pia tutaisoma na itaruka live kutokea hapa hapa Bdazzo Media. Wewe na kusitu, kama bado hauja subscribe, ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel, basi haujachelewa, subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha turn on notification ili uendelee kuwa mwanafamilia. E bwana Tunchkhany, naona kama time design fulani imekata hivi. Una nini cha kumwambia msikilizaji ambaye anakusikiliza on this time kutoka Bdazzo Media?
Yeah, what's up, it's your boy Tunchkhany Jr, the YUVR, Swag Money, Hot Boys, baby, Dragon. Mimi bana cha kuambia watu wakae tayari. Simba nishaingia mjini sasa hivi. Unajua Simba ni platinum, afu Simba mdogo hakuna. Kwa mimi ndo Young Simba, ndo nishaingia mjini kama hivi, kwa watu wa get ready soon, hey, Young Simba.
Young Simba noma na nusu.
Yeah, wakae tayari. Wanikaribishe tu, wanikaribishe mjini, ndo nimeingia kama hivi. Wasubscribe YouTube channel yangu kule kwa magoma makali, najua ndo kwanza nimeanza. Kwa wao wakae tayari.
E bwana, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu tunajua on this time around digital platform ndo kama ni kitu ambacho kinamsogeza mtu karibu mashabiki zake pamoja na artist mwenyewe. Wanakupataje kupitia Instagram, Facebook na digital platform zote?
Digital platform zote napatikana kama Tunchkhany, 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 Tunchkhany. Yeah.
E bwana, umetisha sana, umetisha sana mwanangu.
What's up, nigga? It's your boy Tunch, baby.
E bwana, yes, tulikuwa na Tunchi kutokea hapa hapa mjengoni Bdazzo Media, tulikuwa naye of course, na tumezungumza naye mengi kweli kweli kama ulivyomsikia. Yes, sasa mimi nahisi kama ni time yangu ya kusend. Okay, ko ndo hivyo, make sure tu umesubscribe kwa kuendelea kupata habari mpya kila siku kutokea hapa hapa mjengoni. Mimi naitwa Bdazo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @Bidazo_tz. Nyuma ya kamera, behind the scene yuko Evanda Job. Thank you so much. Bye bye.